Hizi gari zimeajiri vijana wengi sana wenye wanabeba wakipeleka Mihango wakirudi. Ukiangalia hata hapa Soweto, hizi zinaenda mpaka Savana, zinaenda mpaka wapi? Hiyo ni employment. Naye Ruto ndio huyu anataka kuangamiza employment katika taifa letu. Sisi tunakuuliza wewe, ulikuja utuue ama ulikuja utuache tukiwa hai? Sisi tunakuambia ni wewe upaki vitu zako uende Sugoi, usikuja kutuua. Hata Uhuru hakutufanyia vitu kama hizo. Uhuru alikuwa rais mwenye ako na hekima na alikuwa rais mwenye ako na maono hata na vijana. Wewe umekuja unataka kuua vijana, ati unasema sijui nini. Hakuna ile kitu sisi tutakubali Mr. Ruto na wewe Gachagua wako ndio hii mmeua mpaka pombe. Mnataka vijana warudi wakuwe waizi. Tukiangalia saa hii hakuna ile wizi ya mabanka. Kuna wakati kulikuwa na wizi wa mabanka katika taifa letu la Kenya. Vijana ndio hiyo wamejituma, wanafanya makazi, ndio hiyo wanaamka asubuhi na mapema, wanaenda wamenunua masientas, wamenunua hizi maprobox. Huko unaenda kutaka kuua tena hawa vijana. Mi nasema nyinyi vijana ambaye ndo mlikuwa mnasema si uchawi ni maombi, angalieni, angalieni sasa, huyu ndo mchawi, huyu ndo mchawi sasa. Ile kitu chenye kiko, mimi nasema vijana msimame, na tunakataa Ruto hata tuongoza vile anataka. Mi naambia vijana kutoka Mihango ambaye hizi magari zimewaajiri, naambia vijana kutoka kila kona ambaye hizi magari zimewaajiri. Ukiangalia hizi maprobox ndo zinabeba miraa, ndo zinabeba mogoka zikilete. Ruto, who are you? Unataka kuturule kama nani? You are not the final, we are the final and we are, sisi ndo sauti, we are the voice. You huwezi kutudictate. Tumesema enough is enough. Tawe ni tawe. Ruto must go, Ruto must pack. Tunaandika gari yako Sugoi direct by.
Thank you very much. Be brief, sawa. Dakika chache tu. Okay, asante sana Mr. Speaker na wanabunge wote. Kwa majina yangu